Karibu mtazamaji wa Lumen TV katika kipindi cha msanii wetu. Leo katika kipindi hiki tutakuwa na mmoja kati ya vijana wa Tanzania walioamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Naye si mwingine ni ndugu Ashley Nassary. Karibu sana tupate kumjua zaidi na kumtambua zaidi. Ashley Nassary ni nani? Anafanyaga nini na ameanza lini hizi habari za muziki wa Injili? Usikae mbali na runinga yako, kaa hapo hapo tupate kumjua zaidi. Ashley Nassary huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi naitwa Mtumishi Ashley Nassary, ni mtumishi wa Mungu katika eneo la uimbaji. Na kiufupi kabisa nipende kuelezea historia yangu ya huduma ambayo Mungu amenipa kutoka hapo awali mpaka sasa nilipofikia. Mimi ni Mnyamwezi, japokuwa watu wengi wananiita Nassary, lakini ni Mnyamwezi. Hiyo Nassary imetokana tu na historia ya maisha, lakini mimi nimezaliwa Singida, nimekulia Singida na wazazi wangu ni waliishi Singida. Kwa hiyo ni Mnyamwezi ambaye sijawahi kuishi hata Tabora, lakini namshukuru Mungu kwa neema yake niliweza kukaa Singida maisha yangu yote toka nikiwa mdogo kabisa.
Je, uligundua vipi kuwa wewe ni mwimbaji?
Kwa kadri ambavyo nilikuwa nikikua ndivyo ambavyo nilikuwa nikijitambua kwamba mimi nina kichwa cha kipekee katika eneo la uimbaji. Na ilikuwa rahisi sana kwa sababu ya mazingira ambayo nimekuwa nikikulia. Ukiangalia baba yangu ni mwimbaji, mama yangu ni mwimbaji, baba yangu alikuwa mwalimu wa kwaya na mama yangu alikuwa ni soloist. Kwa hiyo ukiangalia mazingira automatic tu na mimi nikajikuta na adapt hichi kipawa cha uimbaji. Lakini sio kwa adapt tu, lakini ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu. Ninajua maana Mungu anasema kwamba anakujua toka ungali tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo ninajua Mungu alinijua toka ningali tumboni mwa mama yangu na akanipa hiki kitu. Kwa hiyo nimekuwa nakuwa na hii karama, na karama hii imekuwa ni baraka sana tangu nikiwa mdogo, nikiwa pale Singida.
Kwa sasa upo Dar es Salaam. Ulitoka Singida wakati gani?
Nimekaa Singida maisha yangu yote, toka niko darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 2 nafikiri ndio nikapata nafasi ya kuhama Singida sasa kuja Dar es Salaam. Na baada ya kuwa nimekuja Dar es Salaam, ijapokuwa nina kipawa na nina huduma ndani yangu, lakini shetani kama unavyojua Mungu naye anashika huku na shetani naye anajaribu kupiga huku. Kwa hiyo nikajikuta nimetoka kwenye kusudi lile ambalo Mungu alikuwa ameniitia, nikaanza kuimba muziki ya duniani, nikaanza kuimba Bongo Flava.
Je, nini kilikufanya kuachana na Bongo Flava na kuimba gospel tena?
Napenda kutumia huu msemo kwamba unajua ukiwa na mimba, mwanamke akiwa na mimba, mimba waga inakaaga miezi 9 tu kwenye tumbo la mwanamke, na kama itatokea basi ile mimba imepitiliza, basi uwe na uhakika huyo mtu anaweza akapata shida. Kwa hiyo wito ambao nilikuwa nao ninaweza kufananisha na mimba. Kwa hiyo wito ulikuwa umeshatimia ile miezi 9, au wito ulikuwa umesha kuwa katika ule wakati sasa wa kutoka, ule wakati timilifu wa Bwana. Mungu akikupa kitu amekupa, sawa, lakini ile Ili kile kitu kiweze kujidhihirisha waga kina time yake. Unaelewa? Ndio maana mtu unaweza kuwa na huduma na mtu anaweza kuwa na huduma na uko naye kila siku na hujui kama ana huduma, ila siku unakuja kuona akafungua kanisa ndio unaanza hivi na huyu jamaa naye kafungua kanisa huyu. Haiwezekani. Lakini sio kama ndo kanani, lakini kitu kinachofanyika ni Mungu wetu ni Mungu wa majira, ni Mungu wa nyakati. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuna kipindi mimi nilikuwa kwenye Bongo Flava, lakini baadaye nikaja nikarudi kwenye muziki wa Injili. Ilikuwa ni wakati sahihi wa mimi kurudi, kwa sababu kile kitu kilikuwa ndani yangu na kilikuwa kama mimba, so lazima kizaliwe kwa wakati ule. Hata niliporudi kwenye gospel nilitoa wimbo mmoja tu na huo wimbo ukatambulika. Kwa hiyo kitu ambacho huwa hakitokei sana kwa waimbaji, waimbaji wengi wana struggle. So kutoa wimbo mmoja na ukajulikana ni ishara ya kwamba Mungu alikuwa amekuita na alikuwa kote huko ulikuwa umepita ilikuwa ni kwa ajili ya kukufinyanga, kwa ajili ya utukufu wake.
Uliporudi kwenye nafasi yako, je, ni wimbo gani ambao ulianza nao katika kumtumikia Mungu tena?
Na ninakumbuka kabisa baada ya kuwa nimerudi kwenye nafasi yangu ya uimbaji, nikatoa wimbo wangu wa kwanza kabisa unaitwa Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine oh kama wewe. So kupitia ule wimbo watu wakaanza kunifahamu, japokuwa haikuwa kwa ukubwa sana, lakini watu walianza kunifahamu kutokea hapo, na nikatoa albamu yangu ya kwanza kabisa. Na ili Mungu kuthibitisha agano lake, huo wimbo ulifanyika baraka sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, na watu wengi walikuwa wanautumia kama mapambio kwenye wakati wa kusifu na kuabudu makanisani. Kwa hiyo safari yangu ikawa imeanza exactly pale kupitia huo wimbo wa Yesu Aweza. Na baada ya hapo Mungu akanipa neema ya kutoa wimbo mwingine au albamu nyingine inaitwa Sina Jina Lingine. Sina jina lingine ila jina lako Yesu.
Sina jina lingine ila jina lako Yesu. Wimbo wa Sina Mwingine ni wimbo ambao uliutunga tu ulipotoka kuachana na muziki wa Bongo Flava. Je, ulikuwa katika wakati gani na uliwaza nini kutunga wimbo huo?
Niliweza kutunga wimbo huo, na huo wimbo unasema Yesu aweza kwa sababu kuna mazingira ambayo nilikuwa naishi. Unajua ukishakuwa duniani kule adui anakupiga hata ndala hauna, unatembea peku, kula yenyewe ya shida. Kwa hiyo mimi Mungu kuja kunitoa na kuniokoa, it was a grace, yani ilikuwa ni neema. Ndio maana nikaimba Yesu aweza, manake nilipita mazingira na nikaona hakuna mtu anaweza akanisaidia, lakini kuna namna Mungu alifanya njia. Mimi mwenyewe nilibaki tu mdomo wazi, nilibaki na shangaa kwamba kuna namna Mungu alinikutanisha na mtu na huyo mtu akaweza kunisaidia na akanipa mwangaza wa kuanzia na nikaweza kufanya huo wimbo na nikafanya album nzima. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni muujiza, ndio maana nikasema Yesu wewe waweza. Lakini wimbo wa pili nikasema ni neema, ni neema, ni neema ya Bwana, ni neema. Kwa sababu kuokolewa ni neema. Hata Biblia imesema tunaokolewa kwa neema.
Ni neema, ni neema ya Bwana, ni neema, ni neema, ni neema ya Bwana, ni neema. Watu wakisikia jina Ashley Nassary, wanaona moja kwa moja wimbo wa Sina Jina Lingine. Huu wimbo wewe binafsi unauzungumziaje?
Nilivyokuja kutoa huo wimbo wa Sina Jina Lingine, basi watu wengi zaidi waliweza kunifahamu, lakini pia sio kunifahamu tu, lakini wimbo huo ulinifungulia milango mingi ya kujuana na watu wengi, ya kwenda sehemu nyingi kwenye huduma, ya kufanya vitu vingi. Kwa nimetembea mikoa mingi hapa Tanzania, karibia mikoa yote, karibia nchi kadhaa nimetembea kupitia huu wimbo. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulibadilisha maisha yangu kwa namna moja ama nyingine.
Jina lapita majina yote ni jina la Yesu. Yapo majina Yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi. Katika nyimbo zako ambazo umeshazitoa, je, ni nyimbo ngapi ambazo zipo tayari zimetoka, zina video au audio pia?
Mpaka sasa hivi mimi nina nyimbo karibia 18 ambazo ni audio na video ziko YouTube ambazo ni sha release mpaka sasa hivi, lakini nategemea kufanya live recording ya nyimbo 10. Kwa hiyo mtegemee vitu vizuri zaidi na kuhudumiwa vizuri na zaidi na Mungu kupitia kile kitu ambacho ameweka ndani yangu.
Kati ya nyimbo zako zote ulizozitaja, je, ni nyimbo gani ambayo ni nyimbo pendwa sana kwa watu?
Nyimbo pendwa na ya muda wote ni nyimbo inaimbwa Sina Jina Lingine. So ni nyimbo ambayo kwa kweli sio yani imebadilisha historia ya maisha yangu. Na watu wengi sana wamenifahamu kupitia wimbo. Sio hiyo tu, yani ni wimbo ambao pia umebadilisha, umegusa maisha ya watu wengi, umeponya watu wengi, na nimepokea shuhuda nyingi. Kuna watu ambao hata kutembea kwa watembee wameparalyze, lakini the moment tu walipokuwa wanasikiza huo wimbo waliweza kupokea uponyaji. Hata mimi pia nikiwa naimba madhabahuni, unakuwa ni wimbo ambao unawafungua watu sana sana sana. So siwezi nikazungumza sana, lakini wimbo ambao umekuwa ni baraka sana kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Sina jina lingine, yeah, ila jina lako Yesu. Umezungumzia sana wimbo wa Sina Jina Lingine kuwa umekubadilishia maisha na watu wamekutambua kupitia huo wimbo, na huo wimbo umebeba nguvu ya Mungu kubwa sana. Je, una ushuhuda wowote ambao umewahi tokea kwa mtu alipata uponyaji ama aliokoka kupitia huo wimbo?
Na shuhuda nyingi ambazo huenda hata nisiweze kuzieleza zote, lakini wako watu ambao yuko mtu ambaye alikuwa hospitalini amelala hawezi kuinuka, lakini kuna mhudumu alikuwa ana play wimbo kwenye simu. Kwa aliposikia tu ule wimbo akaomba ashike simu. Baada ya kuwa ameshika tu simu akasikiliza, akaweza akainuka na akatembea. So huo ni ushuhuda tu. Na kuna mtu ambaye alikuwa ameparalyze muda mrefu, nilipokuwa naimba tu Sina Jina Lingine, akainuka akatembea. So shuhuda ziko nyingi.
Kumbe jamani, nyimbo nyingi sana zimekuwa zinaimbwa makanisani na sehemu mbalimbali na haijulikani ni nani aliyetunga. Leo ndipo tunagundua kati ya nyimbo za Ashley Nassary nyingi zinaimbwa sana sehemu nyingi sana, lakini watu hawatambui ni nani aliyetunga. Leo ndipo mnapata kumjua na kumtambua. Ashley Nassary ndiye mtunzi wa Sina Jina Jingine na Sina Mungu Mwingine. Tunatambua kuwa kuna waimbaji wengi sana ambao wamekutangulia ndugu Ashley Nassary. Je, kati ya hao ni waimbaji gani ambao ulikuwa unawatazama kama role model wako, lakini pia unatamani kufanya nao kazi hata sasa?
Wakati nakuwa na wakati ninatamani kuingia kwenye huduma, wako watu ambao walikuwa ni kama mamenta kwangu, walikuwa ni kama watu ambao wananipa nuru na nikiwaangalia ninapata nguvu ya kuendelea mbele. So nina brother zangu kadhaa au baba zangu. Nina babangu wa kiroho ambaye anaitwa Paul Mwangosi. So Paul Mwangosi ni mtumishi wa Mungu, anatumika pale kwa Mwakasege, lakini ni mtu ambaye nimekuwa sio kama nimetamani kufanya naye kazi, lakini ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana kuwa naye karibu, kwa sababu kitu ambacho ninacho mimi na yeye anacho, kitu cha kuabudu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa mentor wangu. Lakini pia brother Ambwene Mwasongwe ni mtu ambaye amekuwa kama mentor wangu, lakini pia amekuwa kama ndugu yangu, kama kaka, na tumekuwa tukishauriana mawili matatu na tumekuwa tukisaidiana, sio kwenye huduma tu, hata kwenye maisha. Hao ni watu ambao wamekuwa ni msaada na wamekuwa kama mamenta kwangu, na nafikiri soon, nafikiri huu mwaka sidhani kama utaisha, mtasikia kazi ambazo tunaenda kurelease na hao ndugu zangu.
Je, ni support gani ambayo unaipata kutoka nyumbani Ama familia yako inakupa sapoti gani kwenye mziki wako wa Injili?
Si kwetu wote tumezaliwa hivyo, tuna vipaji. So ni watu ambao tunasapotiana, so ni watu ambao tunahimizana, hata kwenda kanisani kwa tunaamshwa, tunaenda kanisani, tunaenda kwenye mazoezi. Kwa hiyo kama familia yangu angeweza kunizuia kipindi kile, basi hichi kitu kingekufa, kisingeweza kukua. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa support ya mama na baba, waliweza kujua hichi kitu na wakaweza kuniruhusu hata kwenda kanisani, kwenda huku na huku na huku kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kuonesha talenti yangu. Walinipa muda wao. So namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi.
Tuambie ni changamoto gani unazopitia kwa sasa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Changamoto katika huduma ya uimbaji zipo nyingi sana, nyingi sana. Na mimi siwezi kusema kwamba changamoto ni mbaya, ila mimi ni shahidi kwamba bila changamoto mimi nisingeweza kufika hapa nilipo. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu kuna changamoto zilitokea na changamoto zikanifanya nikaweka bidii katika kazi, changamoto zikanifanya nikaweka bidii katika kumtafuta Mungu. Kwa hiyo mimi sichukulii kama changamoto ni kitu ambacho ni kama laana au nini, lakini changamoto huwa zinakuja ili kutuimarisha. Ndio maana katika Biblia Mungu anasema kila jaribu ambalo linakuja mbele yako huwa lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo kwa nini Mungu ameweka jaribu na ameweka mlango? Ameweka jaribu ili kukupima wewe, lakini sio kukupima tu, ili kukupa namna ya kufanya bidii ya au kuongeza ujuzi fulani katika eneo fulani. Ndio maana Mungu ameweka jaribu, ameweka pia na mlango wa kutokea. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, kuna kukatishwa tamaa, kuna kipindi watu wanakukatisha tamaa, wanakuambia huwezi. Kuna kipindi watu wanakuzushia tu maneno na nini. So changamoto zipo nyingi sana. Ushauri wangu kwa wewe mwimbaji ambaye ndo unaanza kufanya huduma, usiogope changamoto. Changamoto ni mtaji ya wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unapopata changamoto, chukulia kwamba ni mtaji, chukulia kwamba ni kitu ambacho kinakupa hatua nyingine, kinakupa. Kwanza ukipata changamoto, yani ukiona unapata changamoto maana yake wewe una mahali unaenda. Kuna msemo anasema kwamba ukubwa wa majaribu yako au ukubwa wa mapito yako ndio ukubwa wa destiny yako au ndio ukubwa wa hatima yako. Kwa hiyo ukiona haupitii changamoto yoyote katika kile kitu ambacho unakifanya, manake hicho kitu hakina impact kubwa. Ukitaka kujua kitu ambacho unakifanya kina impact kubwa, hata changamoto ambazo unakuwa unazipitia zinakuwa ni kubwa sana sana.
Je, ni changamoto gani ambayo umewahi labda kuipitia na hautaweza kuisahau katika huduma yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Katika huduma yangu, licha ya changamoto nyingi ambazo nimekuwa nikipitia, lakini sitawahi kusahau changamoto moja ambayo unajua, hamna kitu kibaya kama mtu ambaye umemwamini na mtu ambaye unaamini kabisa anaweza akakusaidia, anaweza akakushauri, anaweza akakupeleka hatua moja nyingine, yani mtu wa karibu. Unajua watu wa karibu ni watu ambao tunaamini wanaweza wakatusaidia na wakatufikisha mahali na tumewapa nafasi katika mioyo yetu. Lakini kuna kipindi nilikuwa nataka nifanye ibada moja hivi, nikawa nimeita mtu wangu wa karibu mmoja hivi, akaniambia kwa sababu hauna hela hauwezi kufanya hii ibada, yani hauwezi kufanya hii ibada, yani abadan hauwezi kufanyikiwa wala hauwezi kutoboa, mdogo wangu, tafuta hela kwanza. Yaani ukisema utafute hela utafanya lini yani? So mimi naamini katika kuanza kidogo kidogo, ndio kitu ambacho nilikuwa nakiamini. Lakini yule jamaa aliniambia, alinihakikishia kabisa, hii ibada unaenda kuifanya hautaweza kupata watu, hautaweza kufanikiwa kwa sababu hujafanya matangazo na hauna hela. Kwa hiyo hiyo changamoto ya kukatishwa tamaa ndio kitu ambacho kimekaa kwenye akili yangu, ndio maana mpaka leo nikitaka kufanya kitu huwa ninaanza, yani kushirikisha watu nawashirikishaga baadaye sana, lakini huwaga ninaanza kuchukua hatua ndio nawashirikisha watu, kwa sababu ya hiyo issue ya kukatishwa tamaa, kwa sababu huwezi kujua. Unajua mtu anapokutia moyo sawa, hata kama hakupi hela, lakini neno moja tu mtu anaweza akakwambia likakuinua likakupa hatua nyingine. Lakini jamaa ni mtu ambaye nilimpa moyo wangu na akanikatisha tamaa, akaniambia dogo, hautaweza kufanya. Lakini cha ajabu, Nilifanya ile ibada, ilikuwa ni ibada yangu ya kwanza, watu walijaa floor ya kwanza mpaka ya juu. Umeona? Ya, kwa hiyo ningeacha kufanya kwa kufuata neno la mtu mmoja, basi ningekuwa nimepishana na muujiza wangu. Lakini ile ibada pia ilifungua ibada zingine pia, na watu wengi walinijua kupitia ile ibada. Kwa hiyo nipende kukutia moyo wewe ambaye unapita kwenye wakati mgumu na watu wanakukatisha tamaa, usikate tamaa. Amini kwenye kile ambacho unaamini. Fanya kile kitu ambacho unaona Mungu amekupa, basi wewe fanya. Anza. Unajua kuna watu wanasubiri wapate milioni 100 ndio afanye kitu. Hapana. Anza na kile ambacho unacho kidogo. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, okay, mnataka mvuke, okay, una nini kwenye mkono wako? Kwa hiyo Mungu anakuuliza una nini? Kile ambacho unacho ndo unatakiwa uanzie hapo hapo, na Mungu anapasua bahari na utapita kwa jina la Yesu.
Ni faida gani ambazo umezipata kupitia muziki wa Injili? Maana wengi wamekuwa wakizungumza kuwa muziki wa Injili hauna faida kabisa. Je, wewe unaweza ukasema ni faida gani ambayo unaipata kutokana na muziki wa Injili?
Kumtumikia Mungu kuna faida wanasemaga. So mimi binafsi nimemwona Mungu sana na nimeona mafanikio makubwa sana katika huduma ya uimbaji. So watu wakisema kama mafanikio wanadhani labda ni magari tu, hapana. Lakini nimefanikiwa sana. Yaani naweza nisiseme labda nimefanikiwa sana to the highest level, lakini kwa kiasi nimefanikiwa kupitia huduma ya uimbaji. Nimeweza kupata connection ya kuwa na watu ambao unajua kuna ile kwamba unaweza kuwa unataka kukutana na mtu lakini huna access, lakini unajua kwa mimi, kwa nafasi ambayo Mungu ameniweka, nina uwezo wa kuingia sehemu ambayo mtu hawezi akaingia, mtu wa kawaida. Kwa hiyo haya ni mafanikio pia. Unajua mtaji mkubwa ni watu. Kwa hiyo huduma ya uimbaji imenipa neema ya kuwa na connection na watu wengi zaidi. Yo, ukiacha tu mafanikio ya mwilini. So nimemuona Mungu akinipigania katika familia yangu, nimeoa na watoto wawili na maisha yanaendelea na Mungu anazidi kutupigania. So sitaki nizungumzie sana mafanikio, lakini kumtumikia Mungu kuna faida na sijawahi kupoteza kwa Mungu. Hata kama nitatoa pesa, lakini najua nina invest sehemu salama, na Mungu amesema jiwekeni hazina kule ambapo hakuna nondo wala nini. Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu unaweka hazina na hazina haiozi.
Kuna vijana wengi ambao wanakutazama wewe kama mwimbaji na wanatamani kufikia hapo ulipofikia wewe, lakini kutokana na kukatishwa tamaa wanashindwa kuchukua hatua. Je, unawashauri nini hawa vijana?
Ukishajua umeitwa ndugu yangu, basi unabidi uitikie wito wako, kwa sababu usipoweza kutumikia kusudi lako, manake wewe duniani wewe ni mzurulaji, kwa sababu hapa duniani hakuna mtu ambaye amekuja kuzurula. Kila mtu ana kusudi na kila mtu ameitwa kwa ajili ya kutumikia kusudi. Kwa hiyo ukishajua wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekuita, unabidi usimame kwenye nafasi yako na ukae ukijua kwamba changamoto zipo kwa ajili ya kukuimarisha wewe. Unajua shida waimbaji wengi wanakata tamaa kwa sababu ya nini? Wanasema wao changamoto na nini, lakini hizo changamoto ndo mtaji wa wewe kwenda mbele. Huwezi tu ukatoka tu ukaenda straight juu, hamna kitu kama hicho ndugu yangu. Hata Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu, sawa? Angeweza kuja duniani akatuokoa afu akaondoka. Kwa nini naye alipitia changamoto? Alipitia changamoto kwa sababu changamoto ziliweza kumuimarisha, ziliweza kumpa maarifa zaidi. Wewe kama ni mwimbaji ndo unaanza kujifunza na unataka kufika mbali, basi ukae kwenye position yako na ukae kwenye mapenzi ya Mungu. Unajua kuna waimbaji wanatamani kufika mbali lakini hawakai kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukikaa kwenye mapenzi ya Mungu, manake unakaa kwenye ule mkondo wa Mungu kuchukua na kupeleka kwenye level zingine. So unakuwa ni mtumishi lakini una mambo mengine mengine na nini. Lazima utunze utakatifu, lazima utunze maisha yako binafsi, ushuhuda wako binafsi, ili uweze kutoka eneo moja kwenda lingine. Lakini pia lazima ujifunze kuheshimu mchakato. Mchakato ni nini? Yaani lazima ujifunze kuheshimu yale mapito ambayo unapitia. Yale mapito ni mchakato wa wewe, yanakuchakata wewe kuwa kama vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo usikate tamaa, jifunze kuheshimu mchakato, jifunze kunyenyekea, jifunze yani taka kujua zaidi juu ya kile ambacho unacho. Taka kujifunza zaidi juu ya kile ambacho unacho. Taka kujifunza zaidi kutoka kwa wale ambao wamekutangulia. Acha kiburi, jishushe, jifunze, uwe mtu wa maombi na uwe mnyenyekevu na Mungu atakuinua.
Haya, sasa waimbaji wa Injili na waimbaji wengine wa kawaida, muziki wao wanaufanya kwa aina ya kufanya kama biashara ili ajipatie kipato aweze kuishi. Wewe unafanyaje? Muziki wa Injili unaofanya kama huduma ama biashara?
Mimi mziki wangu naufanya kama huduma, sifanyi kama biashara, kwa sababu ni kweli tunatakiwa tuishi kwa ajili ya huduma, lakini hatutakiwi tufanye huduma kama biashara, kwa sababu hiki kitu kililetwa kwa ajili ya watu, unaelewa? Tumesema mlipewa bure, toeni bure, lakini kuna namna ambavyo mimi Mungu ananitunza. Hakuna hata hizo hela ambazo watu wanadhani kwamba wangenipa haziwezi kutosha, lakini kuna neema ya Mungu ya ajabu sana imenifunika na inanifanya niishi kila siku.
Hapa tunahitaji utueleze, kuna waimbaji wengi sana wa nyimbo za Injili ambao tayari wameshapanda, yani wameshakuwa master, labda nikiongea lugha hiyo inaweza ikaeleweka. Na hawa waimbaji wanapokuwa wanahitajika labda na kanisa fulani ama aende kuhudumu sehemu fulani, anakwambia siwezi kufika hapo mpaka munitumie kiasi fulani cha pesa. Wewe katika hili unazungumziaje na kwako ikoje?
Yeah, mimi in short sipendagi sana kuzungumzia waimbaji wengine kwa sababu kila mtu unajua alivyoitwa ameitwa kivyake, na kila mtu ana calling yake, na kila mtu atatoa hesabu zake. Kwa mimi sipendagi sana kuzungumzia waimbaji wengine, lakini mimi ninavyojua Biblia inasema jivikeni vazi la unyenyekevu. Unajua mtu yote mwenye kiburi huyo ni adui wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa na makorokoro mengi sana, lakini kama una unyenyekevu, maana yake hilo ni vazi na litakufunika kwa vitu vingi na madhaifu mengi. Kwa hiyo hauna haja ya kujiinua, wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekuweka kama ambassador, kama mwakilishi wake kwa watu. Kwa hiyo unapokuwa unawabagua watu, maana yake inakuwa ni ngumu sana. Kwangu mimi haiko hivyo, lakini kama waimbaji wengine wanafanya hivyo, I don't know wao na maagano yao na Mungu.
Inua mikono yako, sema tena, malaika
Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
wastahili Bwana, wastahili
Unaonaje mziki wa gospel wa Kitanzania kwa sasa?
Mziki wetu unakuwa, na kama unavyoona sasa hivi tunafanya live recording, tunatamani to take this industry kwenye level ya kimataifa, na tumeshaanza, na nimeona waimbaji wengi sasa hivi wanapanda mandege, wanaenda Nigeria, wanaenda Kenya, wanaenda, so ndo tunataka tufike huko, tunataka tu penetrate, tunataka tupenye. Kwa hiyo mziki unakuwa sasa hivi, hata mambo ya kwaya haya yanaanza kupotea sasa hivi. Yaani hata kama kwaya itakuwepo, lakini hiyo kwaya the way ambavyo itakuwa inaimba kisasa zaidi, sio kama zamani. Na issue za kutumia background, za kutumia CD, sijui nini, zinakufa. Kwa hiyo mziki sasa hivi unaenda kwenye level ya mziki wa live. Ndio maana makanisa mengi sasa hivi wanaimba live na nini, wanaacha na mfumo, kwa sababu unavyofanya live unafanya ministration, unafanya live, yani direct ministration kutoka kwako kwenda kwa watu. Ukizingatia ukitofautisha na mtu ukienda studio, unajua studio mtu unakaa unaandika na nini, na utakachoenda kukipresent mbele za watu ni kile ambacho umekiandika. So unapoimba live, tofauti yake ni kwamba kile ambacho unakipresent ni kile ambacho Mungu anakishusha saa hiyo hiyo, ndio kinakuwa presented, ndio kitu ambacho Mungu anataka. So unapotumia CD, maana yake kile kitu cha miaka 10 iliyopita bado unakipresent mbele za watu, wakati Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mpya kila siku. Mungu wetu ni Mungu, neno la Mungu ni jipya kila siku. Sasa lazima ili uweze kuonyesha hiyo, ukifanya live inakuwa ni rahisi sana kupresent kitu kipya ambacho kinakuwa kinashuka kwa wakati huo, inakuwa ni rahisi sana. So muziki wetu unakuwa.
Je, ni vitu gani unavizingatia hasa katika uandaaji wako wa ibada?
Kitu cha kwanza ambacho ninazingatia wakati naandaa ibada kwanza ni kibali. Sio kibali kutoka serikali, kibali kutoka kwa Mungu, kwa sababu ibada ina vitu vingi. Sasa kama umekurupuka tu kuandaa, utaona tu ugumu. Lakini kama umepata kibali kutoka kwa Mungu, basi Mungu atakuandalia na watu kwa ajili ya kukusapoti kwenye hiyo ibada. Au Mungu atafanya wepesi katika hiyo ibada kuhakikisha kwamba inafanikiwa. Kwa kitu cha kwanza ninachozingatiaga mimi ni kibali kutoka kwa Mungu. Je, Mungu, Nifanye hii ibada ambayo nimeisikia ndani yangu au nisifanye? Kama nikipata kibali kutoka kwa Mungu, basi hata mwanadamu aongee mpaka anywe maji aongee, mimi nitafanya, kwa sababu Mungu ameshasema ndio.
Mara nyingi uimbaji wako umekuwa kama ni nyimbo za kuabudu tu. Ni kwa nini kuabudu sana kuliko kusifu ama aina nyingine ya muziki?
Ninapenda sana kuabudu, sio kama napenda, yani Mungu akata ameniita. Unajua Mungu anapokuita anakuwekea kitu cha tofauti, yani hatuwezi kufanana, si unaelewa? Huwezi kumkuta Goodluck Gozbert labda anaabudu, ndio maana yeye yuko kwenye eneo lake, au Martha Mwaipaja yuko kwenye eneo lake, au mtu fulani yuko kwenye eneo. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Hatuwezi kusema huyo huyu, kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana mwili wa Kristo umegawanyika, unafananishwa na kama viungo, si unaona? Mguu hauwezi kujisifu bwana mimi ni bora kuliko mkono, hapana. Lakini tunapoujenga mwili wa Kristo tunakuwa tumegawanyika, hatuwezi kuabudu wote. So tumegawanyika katika nyanja tofauti. Kuna watu ambao wameitwa, wamepewa neema ya kuabudu. Kwa mimi nimejitambua position yangu na nimejua mimi nafiti wapi. Kwa hiyo nimesimama katika kuabudu kuhakikisha kwamba nimekaa kama kiungo katika mwili wa Kristo, kuhakikisha kwamba nakamilisha ule mwili wa Kristo na anafanya kazi yake. Kwa hiyo niko katika nafasi yangu na ninatumikia nafasi yangu katika kuabudu. Ndio maana nikiabudu ya utamuona Mungu kwa sababu nipo katika nafasi yangu.
Je, kipaji chako kina faida gani katika jamii na kwa kanisa pia?
Sisi ni mabalozi, sisi tumebeba kitu cha kimungu. So Mungu hawezi kushuka mwenyewe. Unajua toka zamani Mungu huwa ashuki mwenyewe, anatumiaga watu. Kwa hiyo ninaamini mimi ni mtumishi wa Mungu, ni ambassador wa Mungu. So Mungu anapitisha vitu vyake kwenda kwa watu. Kwa hiyo mimi ninafanyika kuwa daraja la watu kumuona Mungu. Kama umekuwa mfuatiliaji vizuri wa huduma, so kuna watu wengi sana ambao wamemuona Mungu kupitia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, maelfu ya watu. So kanisa lina faida kwa sababu kupitia kile kitu ambacho ninacho watu wanavuka, watu wanamuona Mungu, mapepo yanawaachia watu, watu wanapona. Hiyo ndo faida. Hiyo ndo faida. Lakini pia faida nyingine ni ninamtangaza Yesu na watu wanaokoka kupitia huduma ambayo niko nayo. Hicho ndo kitu kikubwa zaidi, kwa sababu katika huduma lazima uhakikishe the main purpose ni kumfanya mtu mmoja aokoke, ni kumfanya mtu mmoja amjue Yesu. Kwa sababu hiyo ndo main purpose ya huduma.
Hebu twende tuimbie huo wimbo wa Sina Jina Lingine kidogo tu, mtazamaji apate kusikia.
Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sawa, huo ni wimbo ambao naupenda na ni wimbo ambao unawabariki watu wengi. Amen.
Jina lapita majina yote ni jina la Yesu. Mpaka hapo tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Tulikuwa na Ashley Nassary, tumemjua zaidi, tumemsikia, ametoa ushauri. Natumaini ya kwamba umejifunza mengi kutokana na kipindi chetu cha siku hii ya leo. Tumesikia nyimbo zake ambazo amewahi kuzitunga na ambazo ni nyingi zinaimbwa sehemu mbalimbali. Natumaini kipindi kijacho tutakuwa na msanii mwingine na ambaye utamjua zaidi pia. Tunakuwa na wasanii mbalimbali hapa hapa katika Kilinge cha Burudani. Tunaburudika, tunaelimika pia. Asante sana. Ulikuwa nami Angela Steven. Nikutakie wakati mwema na utazamaji mzuri wa vipindi vijavyo ndani ya luninga yako ya Lumen TV. Kwa heri.